Public TV ama Ogogo, acha dunia mke kijiji.
Ya, hii hapa ni MOZ Public TV kwenye kipindi chako pendwa cha Mila, Desturi na Simulizi ambacho kinaletwa kwako na mimi Kaka T. Leo hii nimekwenda kuvitembelea viwanja vya Meca Ministry. Bila shaka ni ministry ambayo inatoa huduma ya kufunza lugha ya Kiingereza. Mimi mwenyewe nimepata mashaka na kigugumizi wakati naingia katika hivi viwanja, kwa sababu nilikuwa sijui ni jinsi gani naweza nikasalimia wakaka na dada wa maeneo haya. I greet all of you.
It's the same to you, bro.
Samara you.
Yeah, what's your name?
My name is Joseph Kabivoir.
And you?
I'm Dorothea Biamis.
Yeah, I'm sorry, we'll try to use Swahili. Leo tupo nanyi kwa lengo la kutaka kumulika jinsi gani tunapokea lugha za kigeni. Sijui kwa nini umeona ni bora uweze kujifunza lugha ya Kiingereza.
I learn English language because it's international language.
Unaweza kutusaidia kutafsiri?
Yeah, amesema kwamba anapenda kusema Kiingereza sababu ni lugha ambayo iko international, yani iko universal. Yeah. Ulimwenguni pote tuseme kwa ufupi. Yeah.
Ah, okay. Wewe ni kabila gani?
I'm a Mbembe.
Anasema yeye ni Mbembe.
Oh. I say nimeshukuru sana kukutana nanyi, lakini sijui labda upande wako pia niweze kuuliza kabila gani?
Mimi Mbembe pia.
Ni Wabembe pia. Sijui mna muda gani tokea mjiunge na chuo cha Meca Ministry kwa lengo la kujifunza lugha ya Kiingereza?
Kwa upande wangu nina muda mrefu, nilisoma Kiingereza mapema hapa miezi 8, baadaye nikakata sababu ya shida fulani, lakini niliona no, haijatosha, nije niongeze elimu yangu, ndio nikaja kuanza tena. Kwa hivyo nafikiri na wiki 2 ndani ya second level ndio nasoma sasa.
Okay.
And me, I have 6 months only to learn English language.
Ya, una miezi 6, sijui unafanya form 1 au uko level gani?
First level A.
Okay, asante. Sijui kutoka kwenu huenda nihitaji kupata angalau muweze kunipa angalau methali moja ya Kiingereza pande zote mbili. Nianze.
Okay, come on. Methali moja ya Kiingereza ambayo inanisaidia sana mimi nifikiria kwamba the hunter has no fear of a swan.
The hunter has no fear of Of swan.
Swan.
Sijui una maana gani mtazamaji aweze kusikia.
Na maana kwamba mwindaji hana woga wa mwiba. Kwa anapokuwa kwenye mawindo anakimbizana na nyama, kwa angalia hapa kuna mwiba au kuna nini, anasonga.
Okay.
Kwa
Sijui upande huu.
The daughter of lion is lion.
Sijui na maana gani?
Mtoto wa simba ni simba.
Oh, mtoto wa simba ni simba. E bwana nikizani kwenye utangulizi nilikwambia unapotaja vyuo ambavyo vinaandaa vizuri wanafunzi katika kuzungumza, kuandika lugha ya Kiingereza, huwezi kosa kutaja Meca Ministry, na ndo hii ambayo MOZ Public TV imekwenda kutembelea viwanja vyake ili tuweze kukutanisha moja kwa moja na wanafunzi wa hapa. Ninachoweza kukiomba wakati tunaendelea na kipindi chetu, usisahau kubonyeza katika maandishi yenye alama nyekundu chini ya video yako ambayo anaandikwa subscribe, kisha uweze kulike, kucomment, lakini pia kushare vipindi vyetu ili wengine waweze kunufaika. Sijui tunaposema kuwa nyinyi ni Wabembe, hali hii ya kujifunza Kiingereza sijui inaweka vipi mbali lugha zenu za asili au lugha ya Kibembe?
Kwa upande wangu niseme kwamba mimi Kiingereza haiwezi kufanya nisahau lugha yangu ya asili. Ingawa lugha yangu ya asili lugha ambayo haijakuwa kubwa sana ulimwenguni, kwa nasoma Kiingereza ili kunisaidia kwa mambo kadhaa maishani. Sababu mtu anaweza akajua future ikoje, lakini unapojua Kiingereza ni rahisi sana kuzungumza na watu wengine ambao hawajui. Unapojua Kiingereza ni rahisi kufanya biashara, wewe kuwa mfanyabiashara mkubwa. Unapojua Kiingereza unaweza kuwa mwanasiasa mkubwa, sababu unajua lugha, ni rahisi kuzungumza na watu wengine. Tuseme lugha ya biashara, lugha ya diplomacy, njia kama na hiyo. Kwa lakini Siwezi kufanya sasa lugha hiyo inidhibiti hivyo kwamba nisahau lugha yangu ya asili. Hapana. Sababu pia nasoma hata lugha ya asili nyumbani.
Sijui upande wako pia kwamba Kiingereza kinakufanya uweze kusahau lugha yako ya asili?
Hapana, Kiingereza akinifanye nisahau lugha yangu ya asili.
Kwa nini?
Kwa sababu Kiingereza ni lugha geni, haiwezi nifanya mie nisahau lugha yangu ya asili.
Bila shaka niweze kuwapeni challenge kidogo. Mmekwenda kutaja au kumpa mtazamaji wetu methali moja moja kwa lugha ya Kiingereza. Niombe kutoka kwenu methali moja moja ya Kibembe, mlivyo Wabembe.
Sawa, wewe unasema kwamba amba akyo sena twanena.
Amba akyo sena twanena, sijui na maana gani?
Kwa Kiswahili tunasema kwamba nyani waga anakimbia sehemu ambayo alikunya.
Ina maana gani?
Kwa hiyo mtu anaweza akakimbia matatizo yake mwenyewe. Umesababisha matatizo mwenyewe, baadaye tena unaikimbia.
Okay. Naomba methali moja.
Mimi kwa kiupande wangu, yani kuhusu methali sijui kweli.
Kwa nini?
Yani sikusomea zaidi sana kuhusu methali.
Oh. Na kuelewa, lakini huenda nikupe challenge. Hivi kwa nini umeweza kututajia au kumwambia mtazamaji kuhusiana na methali ya Kiingereza lakini ya Kibembe ambayo ndo lugha yako ya asili ukawa na kigugumizi nayo?
Yani kuhusu methali ya Kibembe, yani mie sikufunzwa kabisa kuhusu zile methali za Kibembe, lakini ya Kiingereza nilipata hapa hapa shuleni.
Bila shaka Kibembe ni lugha ambayo umeanza nayo tokea bado mdogo mpaka sasa.
Hapana, Kibembe kiupande wangu mimi sikuanza na Kibembe toka ningali mdogo, kwa sababu nilikuwa naishi, yani tulikuwa tunaishi Kubarega, ndiko tulikuwa tunaishi. Yani mimi kuhusu Kibembe zaidi hapana, sikijui na sijui methali kabisa ya Kibembe.
Sijui kipindi tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu, utakuwa na jitihada gani ambazo utazifanya kuhakikisha kwamba unakuwa vizuri kwa lugha yako ya asili kama ulivyo vizuri kwa lugha ya Kiingereza pia?
Yani niko kwa jitihada chini juu, Mungu akinipa uhai niende yani nisome kuhusu lugha yangu ya Kibembe, lugha yangu ya asili.
Ya, asante sana, nimefarijika kukutana nanyi na naamini miezi 6 ijayo nikiwa karibu nanyi na mimi nitakuwa ni Mngereza mzuri. Sijui mnaweza mkatoa wito gani kwa vijana ambao wapo mitaani na bado hawajajiunga na Meca Ministry kwa kuja kusoma Kiingereza kama nyinyi?
Ya, wanasema kwamba muda ukienda waga urudi siku zote. Na ndio muda wa kwanza kuja kusoma. Sababu mtu hajui future yake inakaaje huko mbele. Sio unakaa mtaani una kazi ya kufanya, hapana, njoo ujifunze Kiingereza. Sio haimaanishi kwamba unapojua Kiingereza utasahau lugha yako ya asili, hapana.
Okay.
Unajua tuna watoto wengi wanaenda Marekani sasa hivi, ukiongea Kiingereza tu unafikiri wako mbali sana. Je, watoto kweli watajua lugha ya asili? Ila wewe kama mzazi ulibaki huku unajifunza Kiingereza na lugha ya asili, utajua namna gani ya kuwasaidia watoto wako mbeleni. Unaongea kwa Kiingereza na kwa Kibembe, kwa wanakuwa tayari kujua. Kwa wale ambao hawajafika pa waje wasome Meca.
E bana, Kabivari yupo vizuri kwa Kiingereza lakini vile vile hajaiachilia mbali lugha yake ya asili. Neno moja kwa vijana ambao baada ya kujifunza lugha za kigeni wanasahau zile za asili.
Neno moja kwa wale yani nawasisitiza sana wasisahau lugha yao ya asili.
Okay, neno moja kwa uongozi wa Meca.
Kwa uongozi wa Meca, yani Meca Ministry inawakaribisha wote, ni nzuri, ina walimu wazuri, wanafundisha vizuri na kuna nidhamu nzuri.
Asante sana, nimeshukuru kuweza kuwa nanyi katika kipindi cha Desturi, Mila na Simulizi chini ya MOZ Public TV. Mtazamaji, ni kuombe tu back tuned kwenye chaneli yetu ili kupata update zetu. Karibu kwa vipindi vingine na asante kwa ushirikiano.
Sawa, asante sana.
Sawa, haina shida.
Haya, poa.
Pamoja.
Okay.